Shindwa na maadui kwa sababu ya mukhalafa ambao umepatikana. Waislamu walishindwa na maadui kwa sababu ya ule mukhalafa ambao umepatikana, mukhalafa uliopatikana katika jeshi, kwa sababu Abdullah bin Ubay bin Saluli walipokuwa njiani wanaelekea Uhudi, akashawishi takriban theluthi ya jeshi, wakawa hawakuelekea Uhudi, wakarudi Madina. Pia hii ilikuwa ni sababu Waislamu walizidi kuwa wachache. Sasa yalipotokea yaliyotokea ya kushindwa Waislamu, wanafiki wakaanza kusema maneno mabaya, na hii ndiyo kawaida ya wanafiki sehemu zote. Yanapotokea matatizo, yanapotokea majanga kwa Waislamu, tayari huchukua hii fursa ambayo wanaona kwamba kuna dosari kwa Waislamu, wanaichukua ile fursa na kuanza kuwazungumza vibaya Waislamu na kuanza kuuzungumza vibaya Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo wakawa wamefurahi kule kushindwa Waislamu, wakawa wanatafsiri sasa kwamba Waislamu si lolote si chochote bwana, kwani wameenda Uhud wameshindwa bwana. Waislamu dini yao sio ya haki. Huko ni kumdhania Allah dhana mbaya. Saib, Allah tabaraka wa taala ameahidi kuinusuru dini yake. Allah tabaraka wa taala anasema dini itakayokubalika mbele ya Allah ni Uislamu. Sasa ukisema Uislamu si lolote si chochote, hii haikubaliki, kwamba unamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya, dhana ambayo sio ya haki, dhanna aljahiliya, dhana ya kijinga. Dhana ya kijinga bimaana kwamba dhana ya kudhania bila kuwa na elimu, bila kuwa na elimu na jambo hilo. Hivi ndivyo ilivyotokea. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema yadhunnuna billah, wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya, ghaira alhaqi, pasna haq, dhanna aljahiliya, dhana ya kijinga. Yaquluna, wanasema hal lana min al-amri min shay, hivi tuna lolote sisi katika jambo hili? Tuna amri yoyote katika jambo hili? Waambie qul innal amra kullahu lillah, waambie amri zote ziko kwa Allah tabaraka wa taala. Na kauli yake adhannina billahi dhanna sawu, na wale ambao wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya, adhannina billahi dhanna sawu, na wale ambao wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya ni hawa hawa kina nani? Wanafiki. Alaihim dairatu saw, wana wao mzunguko mbaya. Alaihim dairatu saw, wana mzunguko mbaya. Taib, aliposema Allah Innal amra kullahu lillah. Kwamba hakika amri zote ni za Allah tabaraka wa taala. Kwamba amri zote watoke wasitoke, kama Allah amepanga kwamba wao wafe wangekufa tu, kwa sababu amri yote iko kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema adhanina billahi dhanna saw, wanaomdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Na makusudio ya wao wanaomdhania Allah ni wanafiki na washirikina, sababu aya imeanza mwanzo wayuadhib Allahu wayuadhib almunafiqina walmunafiqati walmushrikina walmushrikati adhannina billah dhanna saw, yani dhanna saw, yani dhana mbaya, dhana ya aibu. Alaihim dairatu saw, wana wao mzunguko mbaya, kwamba ubaya utakuwa ni wenye kuwazunguka wao. Ndio maana ya alaihim dairatu saw, wana wao mzunguko mbaya. Taib, kisha akasema qala Ibn al-Qayyim fil ayati al-ula, amesema mwanawachuoni Ibn Qayyim katika wakati akitafsiri aya ya kwanza. Ibn Qayyim, Muhammad Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mmoja katika wanafunzi wa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, na ni katika watu ambao wamemlazimu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa sana, na haya maneno ameyasema katika kitabu chake Zadul Maad. Tunavyojua Zadul Maad imekusanya fiqh na sira. Wakati akizungumzia vita vya Uhudi amezungumza maneno haya. Kwa hiyo amesema yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya. Katika kutafsiri Ibn al-Qayyim anasema fussira hadha dhann bi annahu subhanahu wa ta'ala la yansuru rasulahu. Imetafsiriwa hii dhanna kwamba dhana walioidhani waliomdhania Allah tabaraka wa taala ni kwamba Allah hatomnusuru mtume wake. Fusira hadha dhann bi annahu subhanahu wa ta'ala la yansuru rasulahu. Hiyo ndio dhanna aljahiliya au dhanna yadhunnuna billahi ghaira alhaq, kwamba wamefasiri kwamba wamedhana waliodhani ni kwamba mtume Allah tabaraka wa taala hatomnusuru mtume wake. Wa anna amrahu sayadhmahillu, na kwamba jambo lake litaondoka, kwamba muda si mrefu jambo lake hili la dini la kutangaza Uislamu litaondoka, halitosikika tena. Dini ya Uislamu haitotajika tena.
Hii ndio dhanna aljahili, kwamba Muhammad huyu bwana kwisha habari yake, kashashindwa kwenye vita vya Uhud. Sasa mtaona muda si mrefu ndio atamalizika kabisa, wala hamtosikia tena Uislamu unatajika. Wa anna amrahu sayadmahillu, kwamba jambo lake litaondoka kabisa, hatotajika. Hii ni tafsiri ya kwanza, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahili. Tafsiri ya pili wanasema fusira bi anna ma asabatuhu lam yakun biqadari llahi wa hikmatihi. Wakatafsiri kwamba, tafsiri nyingine kwamba yale yaliyompata mtume wapi kule Uhudi hayakuwa ni kwa kadari ya Allah na hikma zake. Hayakuwa ni kwa kadari ya Allah na hekima zake. Hiyo ni tafsiri nyingine hiyo ya dhanna aljahiliya, kwamba yale yaliyomsibu Mtume sallallahu alaihi wasallama kule Uhudi yalikuwa si kwa kadari ya Allah, kama vile wanasema kwamba wanataka kusema kakusudia, kataka mwenyewe, lakini sio kwa, asisingizie kadari ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika sio kwa hikma ya Allah tabaraka wa taala. Kama walivyosema katika nyingine, lau kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, ma qutilna hahuna, tungekuwa na amri yoyote tusingeuawa. Kwa hiyo ikatafsiriwa hivyo. Wa inkaru alqadar, na kukanusha qadar. Wa inkaru an yutimma amra rasulihi, swala la kukanusha qadar na kukanusha kwamba jambo la mtume halitokamilika. Wa an yudhhirahu ala dini kulli, kwamba dini, jambo la mtume, jambo la kudhihirisha dini yake, yani dini ya Uislamu haitoshinda dini zote. Dhana kama hizo. Wa hadha huwa dhanna as-saw alladhi dhannahu almunafiquna walmushrikuna fi surati al-Fath. Hii ndiyo dhana mbaya ambayo wameidhania wanafiki na washirikina katika suratul Fath. Kukanusha qadar, kusema kwamba yaliyowapata Waislamu kule Uhud sio kwa kadari ya Allah na hikima zake. Kukanusha kwamba hii dini muda si mrefu sayadmahilu, itatoweka hii, hapatotajika tena, hamtosikia kitu Uislamu tena. Jambo kama hili. Kadhalika na kwamba kudhania kwamba dini hii haitoshinda dini zote. Ndio maana ndio anayosema sasa kwamba wa hadha huwa dhannu sawi, ndio dhana mbaya alladhi dhannahu almushrikuna, wameidhania washirikina, munafiquna wanafiki, walmushrikuna na washirikina fi suratul Fath. Anasema wa inna makana hadha dhanna sawu, na hii imekuwa ndiyo dhana mbaya, liannahu dhanna ghaira ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sosi kubwa, kwa sababu amedhania jambo ambalo halipasi kumdhania Allah tabaraka wa taala. Liannahu dhanna ghaira ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amedhania jambo ambalo halipasi kabisa kumdhania nani? Allah tabaraka wa taala. Wama yaliku bihikmatihi wa hamdi, na yale ambayo yanapasa kwa hikma zake na shukurani zake. Yani yote na wama yaliku, na yale ambayo yanampasa Allah tabaraka wa taala wakayaacha, bihikmatihi, kwa hikma zake, wa hamdihi, na kwa shukurani zake, wa wa'dihi sadiq, na ahadi yake ya ukweli, kwamba yeye kaahidi kwamba inna lanansuru rusulana walladhina amanu, sisi tutawanusuru mitume wetu na wale walioamini. Sasa wewe ukadhania ya kwamba hii dini itatoweka, muda si mrefu hautotajika tena Uislamu, ukadhani ya kwanza ya kwamba kuuawa Waislamu ulikuwa ni uzembe, si kwa kadari ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni ahadi ya Allah ambayo ni ya kweli kwamba atawanusuru mitume wake na wale walioamini. Kwa hiyo utakuwa umedhani dhanna sawu, dhana ambayo ni mbaya. Anasema faman dhanna annahu yudhillu albatil ala alhaq, faman dhanna annahu, imeandikwaje huo? Yudilu albatil ala alhaq, na mwenye kudhania kwamba Allah tabaraka wa taala yudilu, atainyanyua batil na aididimize haq. Yudilu albatila ala alhaq, atainyanyua batil aididimize haki. Idhalatan mustaqirratan yadhmahillu ma'aha alhaq, kwamba kwa idalatan, kwa dalili ambayo imetulizana, ambayo itaondoka kwa huko, itaondoka kwa hali hiyo haki. Yadhmahillu ma'aha alhaq, haki itaondoka. Au ankara an yakuna ma jara biqada'ihi wa qadari, au wakakanusha kwamba yaliyopita ni kwa mipango ya Allah na kadari zake. Au ankara an yakuna qadaruhu lihikmatihi baligha, au akakanusha kwamba kadari yake ni kwa hikma ambayo ni ya hali ya juu, yastahiqu alaiha alhamd, kadari yake anastahiki kuhimidiwa. Bal zaama anna dhalika limashiati mujarrad, kwamba hayo kataka tu Allah tabaraka wa taala, lakini si kwa hikma. Kataka tu limashiati mujarrad, kataka tu Allah tabaraka wa taala, Fadhalika dhannu alladhina kafaru, ni hiyo ndio dhana ya wale waliokufuru. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, ole wao wale waliokufuru kutokana na moto. Kwa hivyo aliyoyataja haya Ibn Qayyim kuhusiana na dhanna sau ni mambo matatu. Ya kwanza ni kule kudhania kwamba Allah ataididimiza batil, atainyanyua batil alafu ataididimiza haki. Hii ni dhanna, hii ni dhana ambayo wamedhania washirikina. Ya pili ni kukanusha kwamba yale yaliyojiri ni kwa kadari za Allah tabaraka wa taala. Hii pia inaingia katika dhanna sau, dhana ambayo sio ya haki. Na ya tatu ni kukanusha kwamba kadari yake si kwa hikma, yani kadari zake Allah tabaraka wa taala hafanyi kwa hikma, hikma ambayo anastahiki kusifiwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi zote zinaingia katika dhanna sau, dhana mbaya. Yeye akasema wa aktharu nnasi yadhunnuna billahi dhanna sau fima yahtassu bihim, na watu wengi wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya katika yale mambo ambayo yanawahusu wao. Kwanza katika yale mambo ambayo yanawahusu wao wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Kadhalika wa fima yaf'aluhu bighairihim, na katika yale ambayo wanayafanya kuwafanyia wengine wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Wala yaslamu min dhalika illa man arafa Allah wa asma'ahu wa sifatihi wa mujibu hikmatihi wa hamdihi. Hasalimiki na hilo isipokuwa yule ambaye amemjua Allah tabaraka wa taala na amejua majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa zake na yale ambayo yanapelekea hikma zake na shukurani zake. Huyu ndiye anayeweza akasalimika. Lakini wengine wengi wanamdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Kwa hiyo ndio maana anasema wa aktharu nnasi, yani ay min bani adam la min almu'minina, yani walio wengi katika wanadamu, sio upande wa waumini, sio upande wa waumini, katika wanadamu. Yadhunnuna billahi dhanna saw, wanamdhania Allah dhana mbaya, ai dhana ya aibu katika yale mambo ambayo fima yahtasu bihim, katika yale mambo ambayo yanawahusu wao. Kama Kama vile mfano wanapomuomba Allah tabaraka wa taala kwa njia ya kisheria kabisa, wakadhania kwamba Allah hawezi akawajibu. Ukidhania kwamba Allah bwana, sidhani kwamba atajibu hii dua yangu bwana, na umetumia sababu zote za kujibiwa dua, huku ni kumdhania Allah dhana mbaya, sababu yeye asili ni kukujibu dua yako, kama alivyosema katika Qur'an, amman yujibu almutarra idha daa. Sasa wewe ukisema, ukiwa na shaka shaka, sijui atajibu, umemdhania Allah dhana mbaya. Au wakafanya ibada sahihi kabisa, mtu akafanya ibada sahihi kabisa, alafu akadhani kwamba Allah tabaraka wa taala hatoikubali ibada ile. Huku ni kumdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya katika yale mambo ambayo yanawahusu wao. Wa fima yafaluhu bighairihim, na yale ambayo wanawafanyia wengine. Yafaluhu, yani anayoyafanya Allah tabaraka wa taala. Wa fima yafaluhu, na yale ambayo anayoyafanya Allah tabaraka wa taala bighairihim, wafanyia watu wengine. Tayib, anasema wa fima yafaluhu bighairihim, na katika yale anayoyafanya Allah tabaraka wa taala kuwafanyia wengine. Mfano, wanapowaona makafiri wamepata nusra, wameshinda, wamewashinda Waislamu, kama ilivyotokea katika vita vya Uhud. Katika vita miongoni mwa vita, basi wakadhani kwamba Allah tabaraka wa taala amewanyanyua makafiri na akawadidimiza Waislamu. Akadhania kwamba siku zote bwana makafiri wananyanyuliwa, Waislamu wanadidimizwa. Hii pia ni kumdhania dhana mbaya Allah tabaraka wa taala. Ni kumdhania Allah tabaraka wa taala kwa yale mambo ambayo anawafanyia watu wengine. Au kama leo hii mfano mzuri kwamba watu ambao wengi wana uchumi mzuri ni makafiri, ndio wanamiliki uchumi, ndio wanamiliki pesa. Ukasema zikapita katika dhana zako, au hii Uislamu ni batili bwana, mbona matajiri wengi ni manaswara? Tayari hiyo ndio dhana mbaya umemdhania Allah tabaraka wa taala. Kisha akasema wala yaslamu min dhalika, wala hasalimiki na hilo, ay min dhanna saw, hasalimiki na dhana mbaya kama hizi, illa man arifa Allah, arafa Allah wa asma'ahu, hasalimiki na dhana hizi mbaya isipokuwa yule ambaye amemjua Allah na majina yake, wa sifati, na sifa zake, wa mujibu hikmatihi wa hamdi, na mujibu wa hikma zake na shukurani zake. Kwa hiyo kwamba hasalimiki na kumdhania Allah dhana mbaya isipokuwa yule aliyemjua Allah tabaraka wa taala na yale ambayo yako kwake yeye miongoni mwa hikma, miongoni mwa siri Anazozijua hatuzijui sisi, ambazo anazijua Allah tabaraka wa taala. Kadhalika kajua majina ya Allah na sifa zake, kuyajua kiuhakika kabisa, bila kuyafanyia tahrifi, mabadiliko wala ta'wil. Huyu ndiye ambaye anaweza akasalimika na hilo. Kisha akasema faliyatani allabibu nasihu linafsihi bihadha. Faliyatani, faliyatani, atilie umuhimu. Faliyatani, atilie umuhimu. Allabibu, allabibu yani mtu mwenye akili. Faliyatani, atilie umuhimu. Allabibu, mtu mwenye akili. Annasihu, allabibu nasihu linafsihi, mwenye akili ambaye anaweza akainasihi nafsi yake, atilie umuhimu bihadha, kwa hili linaloishi ambalo ni lipi? Dhannu billahi, kumdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Yani atilie umuhimu hili hata mpaka ili asiangukie kwenye kumdhania Allah tabaraka wa taala dhana ambayo ni mbaya. Amdhanie Allah tabaraka wa taala dhana nzuri. Kisha akasema waliyatubu ila Allah, na atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Waliyastaghfiruhu, na amuombe msamaha min dhannihi birabbihi dhanna sawu, kwa sababu kutokana na kule kumdhania Mola wake dhana mbaya. Kama imekupitikia ukamdhania dhana mbaya, umuombe msamaha. Kisha akasema falau fatashta man fatashta, laiti utafanya uchunguzi kwa yule ambaye utamfanyia uchunguzi. Walau fatashta man fatashta, laiti utafanya uchunguzi kwa yule utakayemfanyia uchunguzi. La raaita indahu ta'annutan ala alqadar, utaona kwamba yeye ana ujeuri kwenye kadari ya Allah tabaraka wa taala. La raaita indahu ta'annutan ala alqadar, utaona kwamba yeye ana ujeuri juu ya kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wa malamatan lahu, na kulaumu kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wa malamatan lahu, na kulaumu kadari ya Allah tabaraka wa taala. Wa annahu kana yambaghi an yakuna kadha wa kadha, anaanza kulaumu kwamba bwana, inatakana, ilikuwa inatakana iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Kulaumu kadari za nani? Za Allah tabaraka wa taala. Jua bwana, takiwa iwe hivi bwana, iwe hivi bwana. Tuko pamoja? Famustaqillun, utakuta kuna wanaoyafanya haya kwa uchache wa kulaumu, wa mustakthirun, na kuna wanaoyafanya haya kwa wingi, hawalingani. Famustaqillun, kuna wanaoyafanya haya kwa uchache, wa mustakthirun, na kuna wanaoyafanya kwa wingi. Wafattish Nafsak hal anta salimun, na ichunguze nafsi yako. Wafattish nafsak, na ichunguze nafsi yako. Hal anta salimun, je, wewe umesalimika na hili? Wote tuchunguze nafsi zetu. Wafattish nafsak, na ichunguze nafsi yako. Hal anta salimun, je, wewe umesalimika? Na hii sio katika masala haya tu ya kumdhania Allah dhana mbaya, katika masala yote, katika yale mambo ambayo ni ya wajibu, na inabidi mtu uichunguze nafsi yako. Je, mimi nimesalimika na hili? Masala ya kusema lau anni fa'altu kadha lakana kadha, je, nimesalimika na hili? Masala yoyote yale yanayotaallaq na tauhid, je, nimesalimika na hili? Lazima uichunguze nini nafsi yako, kwamba hal anta salim, yani umesalimika na mapungufu katika hili, umesalimika na yale aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, umesalimika huyafanyi? Je, umesalimika huingii kwenye mambo aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala? Fattish nafsak. Thumma qal fa in tanju minha, fa in tanju minha, fa in tanju kwa sakna, minha tanju min dhi adhimatin, kwa sababu tanju hapo ya kwanza ni fi'lu sharti majuzumu wa alamatu jazmihi harf, ahsant, harfu al-illa, na iliyofutwa hapo ni herufi gani? Alwaw. Ahsant. Fa in tanju minha, ukiokoka na hilo la kumdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya, tanju utakuwa tanju pia vile vile imefutwa majuzumu, sababu ni katika in, ni katika vitu adawati ambazo zinajazimisha fiili mbili. Al-awwal fi'lu sharti wa thani jawabu sharti. Tanju utakuwa umeokoka min dhi adhima, na jambo kubwa, na jambo kubwa. Min dhi adhima ay min dhi baliyatin adhima, utakuwa umeokoka na balaa kubwa, hili la kumdhania nani? Allah tabaraka wa taala dhana mbaya. Anasema wa illa, na kama hukuokoka na hilo, fa inni la ikhalaka najian, mimi sikudhani kwamba utaokoka kweli, ni mwenye kufaulu. Fa inni la ikhalaka ay la adhunnuka, fa inni la ikhalaka najian, mimi sidhani kama kweli wewe utafaulu, utatoboa. Wa illa, kama hukuokoka na hilo la kumdhania Allah tabaraka wa taala dhana mbaya, fa inni la ikhalaka najian, sidhani kama utatoboa, yani utaokoka. Fahimna wala la naktafi bihadha.